Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith, nitakwenda kujifunza kitu kingine. Leo bwana, nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka X style. Hii ni style ya X na tunatumia rasta tupo. Kama unavyoona hapo, tulianza kuandaza awali, lakini tutakwenda kuonyesha hatua ambazo tulizipitia mpaka kupata muonekano huu. Kama unavyoona nywele yetu, tulipanga kusuka nywele tano, na kama unaona hapo tuna nywele moja, then inawekwa yebo yebo katikati, alafu nywele nyingine inawekwa yebo katikati. Sasa hapo tuna nywele yetu hiyo moja, ili tupate hiyo X. Unaona hapo tunavyoonyesha, utakwenda kufanya hatua inayofuata. Utagawa nywele yako pande mbili kama hapo mwanafunzi wetu anavyogawa. Kumbuka hiyo nywele jamani, imesukwa na mwanafunzi wetu kutoka chuoni kwetu. Huyo ni anayesuka hapo ni mwanafunzi ndo ambaye amekwenda kusuka hiyo nywele. Haya, hatua yetu ya kwanza tumegawa, then sasa tutaanza kufunga box zetu. Utaenda kufunga box kulingana na ukubwa ambao utapenda, ambao utakuwa umeupanga kusuka kwenye nywele yako. Utakwenda kufunga na uzi, tunatumia vipande vya uzi hapo kufunga. Na unaweza ukaweka gel ama usiweke gel. Sisi hapa tukutumia gel, lakini unaweza kama unapenda kutumia gel, nywele yako utaipaka gel then ndio utafunga. Kama unavyoona line ya kwanza ilishafungwa, hiyo tunamalizia line ya mwisho. Hiyo ndo njia ambayo tunatumia kutengeneza hiyo X hapo mbele. Na nywele yetu nyuma itakwenda kuwa na knotless, ama unaweza ukaweka mabutu ya kunyonga ya kawaida ama ya njia tatu kawaida kuanzia chini, lakini nyuma kutakuwa kuna mabutu, mbele tutakwenda kutengeneza hiyo X. Kumbuka anayesuka hapo ni mwanafunzi kutoka chuoni kwetu. Hivyo tunawakaribisha sana wale ambao watapenda kujiunga na mafunzo yetu. Mafunzo yetu sisi ni ya vitendo na tunapatikana Tegeta Azania. Yes. Kama mnavyoona sasa hapo ni baada ya kumaliza kufunga zile uzi, utakwenda kusokota sasa EX. Unavotoka moja unachukua upande wa kulia, nyingine unachukua upande wa kushoto. Kama unavyoona upande wa kulia tulichukua nywele moja, then kama ulichukua ya kwanza inayofuata utachukua ya pili. Ukitoka ya pili, baada ya kwenda ya tatu utakwenda nywele ya nne, lakini lazima una cross pande mbili tofauti. Unaona hapo anavyoenda upande wa pili. Alianza na upande wa kulia, tukasuka ya kushoto nywele ya pili. Tunatoka nywele ya pili upande wa kushoto, tunarudi kulia nywele ya tatu. Unaona anavyosuka hapo? Kulia tunarudi nywele ya tatu, na tukirudi tena tunarudi upande wa kushoto. Tutakaporudi kushoto hatutasuka ya tatu, tutakwenda kwenye nywele ya nne. Unaona jinsi anavyokunja hizo kona? Hivyo ndio jinsi ambavyo tunatengeneza hiyo X, na hapo tunatumia rasta kabisa ambayo rangi anayokwenda kusukia kwenye vitunguu vyake. Unaona jinsi anavyosuka, na hapo tayari anasuka sasa line ambayo imebaki ili kutengeneza zile cross zenyewe ama zile X ambazo tulikuwa tunazizungumzia katika msuko wetu. Yes, na hiyo sasa ndo final look. Umeona? Baada ya kumaliza ni nywele nzuri ambayo inavutia na ina muonekano mzuri. Unaweza kusuka kwa rangi yoyote ambayo utapenda. Sisi mwanafunzi wetu aliamua kuchagua rangi hiyo na alikuwa na muonekano kama huo. Jamani, mimi nimewaletea tu somo ambalo ni simple kwa mtu ambaye labda uko saluni au ungependa kujifunza ukiwa nyumbani, unaweza ukajaribu ukafanya hicho kitu. Pia usisahau ku like na kucomment kwenye section ya kucomment hapo chini, na kama ni mgeni kwenye channel yetu usisahau kusubscribe hapo jamani. Mimi nitaendelea kuandalia madarasa mengine tofauti, tutawaletea hapa. Kama uko saluni tutakwenda kujifunza pamoja. Niseme nawapenda sana, karibuni sana. Bye.